Wa usalama wakati wa maandamano yaliyoandaliwa na mrengo wa Azimio wiki jana. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro ameandaa taarifa hiyo.
Maandamano ya wiki jana sasa yamepelekea mauaji ya kiholela, ukatili na uharibifu wa mali miongoni mwa kaunti humu nchini kutokana na vuta ni kuvute kati ya waandamanaji na wanapolisi. Katika kaunti ya Busia, taswira ndiyo hii. Wakazi wanasimulia masaibu yaliyowakumba kutokana na unyama wa wanapolisi, ambapo inadaiwa maafisa hao walivamia biashara zao na kuharibu bidhaa katika maduka, kinyume na jinsi inavyotakikana, kwani jukumu la polisi ni kulinda mali na wala sio kuharibu.
Maaskari walivamia vyakula ambazo nilikuwa nimepika, ilikuwa ugali, nyama, wakaanza kukula, wakavunja fridge, wakanywa soda ambazo zilikuwa nimeweka stock.
Mimi waliingia kwangu mida ya mchana, hiyo masaa ambayo mwenzangu ameeleza, wakabomoa friji yangu, waliniacha vibaya, sina stock. Nilikuwa nimepika chapati zilikuwa hapo, wakakula chakula chote, kingine wakamwaga.
Nikasikia hapo kwa kibanda yangu, ninauza kibanda pia. Nyanya hizi nasikia wanagonga gonga, nilikuwa nachungulia.
Kulingana na wenyeji hao, licha ya wao kudumisha amani na hata hivyo kusalia manyumbani, maafisa wa usalama waliweza kuvunja milango na kudhulumu kwa madai kuwa walikuwa miongoni mwa waandamanaji.
Hii walipiga na nyuma ya bunduki. Mimi nilikuwa nimejifungia ndani, lakini walipiga, ikabidi nitokee nyuma nitoroke.
Sisi ni wananchi tu kama nyinyi viongozi, na kama kweli kabisa mnaweza mkakuja kutufanyia sisi wananchi wa chini jinsi vile mlifanya siku ya Alhamisi, naona mwelekeo katika nchi yetu hii inakuwa ni mbaya.
Viongozi wa kidini kutoka kaunti hiyo sasa wamekemea vikali hatua ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano, wakisema ni kinyume cha sheria.
Make this appeal to the county government to assess and waive the cost of treatment to victims of excessive use of force by security agency, considering most are from the poor families.
Wakazi hao sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na maafisa hao kuchukuliwa hatua. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Daniel.